Kuna mambo mazuri ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini hayo mambo mazuri yanafanywa na mtu, yanafanyika kwa mtu ambaye moyo wa Mungu unapendana naye. Chini ya jua Mungu anapenda watu sana, na ili kudhihirisha kwamba Mungu ana mapenzi mazuri na watu, unaangalia kile ambacho anawatendea watu. Anawapa pumzi, anawaamsha wakilala, lakini wakichoka anawapa usingizi, anawapa riziki za kila siku, anawapa kutembea. Kuna wengine Mungu amewagomea katikati ya maumivu na mateso mengi, hawawezi kufanya zile shughuli za kila siku. Wengine wagonjwa, wengine wanakufa, wengine wana ajali, wengine wanaugua moto. Niseme Mungu anapenda watu. Mithali 18:8-18 anasema anawapenda watu wanaompenda. Mungu anapenda watu ambao wana mahaba mazuri kwake. Mungu anapenda watu ambao wanamwamini yeye sana. Kuna tofauti kubwa kati ya kumwamini Mungu na kuaminiwa na Mungu. Tuna jamii ya watu wanaomwamini Mungu ambao maisha yao hayaonyeshi, hayareflect kama kweli yule Mungu anayewaamini, Mungu yule wanaomwamini kwamba anawasikia wanapoomba, kwamba anatenda maajabu pale wanapotamani maajabu ya Mungu yaonekane. Inapendeza sana katika maisha yako, katika mahaba yako wewe na Mungu. Wakati unamwamini yeye, hakikisha umemshawishi na yeye akuamini wewe. Ina maana ya kwamba watu wanaofaidika na maajabu ya Mungu ni watu wanaoaminika kwa Mungu. Kuna changamoto kubwa, wanadamu wengi hawaaminiki. Ukimpa pesa akutunzie, anaweza kula. Ukimpa gari akutunzie, utalikuta limeharibika. Ukimpa chochote, kwa sababu hana mahaba na vitu. Mtu yoyote mwenye mahaba na vitu ni mtunzaji wa vitu. Yaani kama una nguo utatamani uitunze, isichanike, isiharibike. Kama una nyumba utatamani uisafishe, iwe safi, uipambe, ipendeze kila wakati. Maana yake ni kwamba Mungu anapokuona ni mtu unayejali na unayethamini, basi na yeye anasema kama anajali kwenye vidogo hivi, basi acha na mimi nimthamini. Nataka niseme kitu kimoja. Mshawishi Mungu sana akuamini. Kwa maana utakapofika kiwango cha kuaminika na Mungu, utapata kila kitu ambacho kipo katika mkono wa Mungu. Achana na maisha haya ambayo unaishi, unaishika imani alafu hakuna matunda yoyote ile imani. Inatazamiwa katika ufalme wa Mungu kwamba yeyote anayemwamini Kristo anavuna matunda ya Kristo. Kuna tofauti pia kati ya kumwamini Kristo na kuamini kuhusu Kristo. Watu wengi wana imani kuhusu Kristo, hawana imani ndani ya Kristo. Biblia inasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Mtu yeyote ambaye amefika kiwango cha kukaa ndani ya Kristo, akamshawishi Kristo naye akae ndani yake, huyu mtu ni hatari sana. Ni mtu wa kuogopwa, ni mtu wa heshima. Anaweza akawa dogo sana leo, lakini kwa sababu mahaba yake yeye na Kristo yako sambamba, huyu mtu kesho anaweza kuja kuwa wa hatari sana. Anaweza akawa haonekani kwamba kesho atakuja kuwa rais wa nchi, kuja kuwa waziri mahali fulani, kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa mahali fulani. Lakini kwa sababu ya hichi ninachosema, ameruhusu Kristo akae ndani. Sio ana imani kuhusu Kristo, anaamini Kristo kwamba akikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yake kuna mlipuko wa maajabu. Mtu huyo akawe ni wewe. Lakini yupo huyo ambaye anaamini kuhusu Kristo. Hata watu ambao hawasali, hawaendi kanisani, sio Wakristo, sio watu wa ibada, na wenyewe wanaamini kwamba Kristo yupo, aliwahi kuja. Wanaamini aliwahi kufufuka baada ya kifo chake. Wanaamini ya kwamba alizaliwa kule Israeli, hakuzaliwa Tanzania. Wanaamini kwamba Kristo alikuwa mwana wa Mungu. Lakini hakuna matokeo yoyote katika kile wanachokiamini na kile wanachokitarajia. Hii ina maana kwamba imani yao ipo controversy. Wanaamini kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia. Mimi nataka kumwamini yule anayeweza kunisaidia.
Kwa hiyo ili aweze kunisaidia ni lazima mimi nikae ndani yake, nimwamini Kristo aliye ndani yangu mimi. Mungu wa neema awabariki sana. Aminika, mwamini Kristo ali ndani yako na sio kumwamini Kristo juu yako ama kuhusu yeye.